Hii ni Habari Clouds yenye mkusanyiko wa Tochi 101 Live, Mwewe, Uchumi Zone na Viwanjani hapa. Jacob Mbuya baadaye ataweza kukupeleka. Mimi ni Godfrey Kusolwa. Yapo mengi, lakini tochi kubwa hasa tunamulika leo ni janga la CORONA katika taifa la Sudani Kusini. Karibu. Tochi yetu inaanza kwa kumulika kuangazia ikiwa ni siku chache tu baada ya makamu wa rais wa Sudani Kusini Riek Machar na mkewe kuthibitishwa kuwa na virusi vya CORONA, hatimaye mawaziri 10 wa serikali ya nchi hiyo wameambukizwa virusi hivyo, na kwa mujibu wa msemaji wa serikali, pia waziri wa habari Michael Makuei ameweza kuambukizwa. Ntibashima Edward amefuatilia swala hilo na anatusimulia.
Mawaziri wote 10 walikuwa ni wajumbe wa kamati ya juu ya serikali ya kupambana na virusi vya CORONA nchini humo. Mawaziri wote 10 walioambukizwa virusi hivyo wamejitenga na wote wanaendelea vizuri kiafya kulingana na taarifa ya serikali. Sudani Kusini ina wagonjwa wa CORONA wapatao 481 na wanne kati yao wamepona na wengine wanne wamefariki dunia kutokana na ugonjwa huo hatari. Virusi vya CORONA vinaendelea kusababisha vifo na mdororo wa uchumi duniani kote, huku bara la Afrika likirekodi visa 96,829 vya maambukizi na vifo 3,031 vinavyotokana na ugonjwa wa COVID-19 kulingana na kituo cha kuzuia na kudhibiti ugonjwa wa CORONA cha Umoja wa Afrika CDC.
Tukitoka hapo, tochi yetu inaangalia wakati wengi wakihisi labda agizo la vyuo kufunguliwa litawasononesha wanafunzi, hali haipo hivyo baada ya uongozi wa serikali ya wanafunzi wa chuo cha Tumaini jijini Dar es Salaam kusema wao wapo tayari kuanza masomo hiyo Juni mosi mwaka huu. Aziz Kindamba amefanya mahojiano na rais wa serikali ya wanafunzi wa chuo hicho.
Okay, Godfrey Kusolwa, tochi ya Habari Clouds bado inatazama agizo la Rais Dr. John Pombe Magufuli ambalo alilitoa jana pale jijini Dodoma la kuagiza vyuo vyote Tanzania kufunguliwa na wanafunzi kurudi kuendelea na masomo. Baada ya jana kuzungumza na profesa kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, leo tumezunguka zunguka na kumpata rais wa Chuo Kikuu cha Tumaini Dar es Salaam. Yeye kama kawaida, yeye ni mwakilishi wa wanafunzi wote wa chuo kile, atazungumza kwa upande wao wamejiandaaje, lakini pia mpokeaje agizo hili la Rais Magufuli alilolitoa jana pale jijini Dodoma.
Kwa majina naitwa Lucas Paulo Moreto, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Tumaini, lakini pia ni rais wa serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Tumaini. Mwandishi, tumepokea kwa furaha kubwa sana agizo la Mheshimiwa Rais la kufungua vyuo tarehe 1 mwezi wa 6. Kwanza sisi tulishajiandaa tokea wiki ile ya kwanza alipokuwa Chato, alipotamka kwamba anafikiria kufungua vyuo, tulianza kujiandaa kisaikolojia. Kwa hivyo sisi kama wanafunzi au mimi binafsi kama mwanafunzi na kiongozi nimefurahi sana na ninamuunga mkono kwa namna ambavyo ameona ni vyema vyuo kufunguliwa na wanafunzi kuendelea na masomo, kwa sababu elimu ni ufunguo si tu wa maisha, lakini ni hata inaweza kusaidia nchi kupiga hatua kwa namna moja ama nyingine.
Mnarudi sasa katika mfumo mpya kabisa wa maisha ya chuo, tofauti na zamani. Sasa hivi maisha ni kama hivi, kuvaa barakoa, lakini pia kujisanitize kwa maana ya kusafisha mikono yetu. Mnafikiri mmejiandaaje sasa na maisha haya mapya kabisa ambayo awali hayakuwepo chuoni?
Kimsingi madam maagizo limeshatoka, sisi kama wanafunzi tuna jukumu kama Wizara ya Afya inavyotoa maelekezo kila siku kuhakikisha tunachukua tahadhari za kunawa mikono, kuvaa barakoa na muda mwingine kuwa na sanitizer kwa ajili ya kunawa mikono mara kwa mara. Kuna changamoto za hapa na pale kwa sababu tunapozungumzia barakoa ni lazima tumwangalie mwanafunzi, kwa sababu mwanafunzi anapokuja chuo tunawaangalia pia hawa wanafunzi. Kuna wanafunzi wanaowategemea wazazi na kuna wanafunzi wanaopata mikopo. Kwa hiyo ni lazima tuone namna pia ya kuwasaidia wanafunzi wenzetu.
Okay, Godfrey Kusolwa, hii ni Road to Juni Mosi ambapo rasmi vyuo vyote vikuu Tanzania vinafunguliwa kwa mujibu ama kwa agizo la Rais Dr. John Pombe Magufuli ambao alitoa jana pale jijini Dodoma wakati akimwapisha naibu waziri wa afya pamoja na viongozi mbalimbali. Mimi naitwa Azizi Kindamba.
Asante Kindamba na Rodio, barabara ya kuelekea Juni mosi 2020 ambapo vyuo vitakuwa vikifunguliwa, na alikuwa akizungumza na rais wa Chuo Kikuu cha Tumaini jijini Dar es Salaam. Tuangazie katika tochi, bado tunaendelea kumulika, na sasa tuvuke maji hadi Kigamboni. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ametoa siku 10 kwa uongozi wa manispaa ya Kigamboni kuhakikisha hospitali hiyo inaanza kutoa huduma kwa wananchi ifikapo Juni mosi baada ya majengo yote ya hospitali hiyo kukamilika. Jacqueline Kombe anatusimulia.
Makonda ametoa agizo hilo leo wakati wa ziara ya kukagua miradi ya maendeleo wilayani humo, ambapo pia amekabidhi magodoro 175, mashuka 1294 na ndoo, na kueleza kwamba ifikapo Jumanne ya wiki ijayo atakabidhi tena mashine mbili za ultrasound zenye thamani ya shilingi milioni 70 na vitanda 100 ili kuhakikisha huduma zinaanza kutolewa.
Wana Kigamboni wanatudai sisi watendaji, hawamdai rais. Rais ameshatimiza wajibu wake. Kila mmoja kwa nafasi yake aendelee kuhakikisha anatoa mchango chanya wa kupata maendeleo yanayostahili kwa wananchi, kuanzia awe ni mtendaji wa mtaa, awe ni mwenyekiti wa mtaa, awe ni katibu kata, yoyote yule, kila mmoja afanye kazi yake.
Pamoja na hayo, mkuu wa mkoa Makonda amewaelekeza wakuu wa wilaya, wakurugenzi na watendaji wa jiji hilo kuhakikisha maelekezo na ahadi zote zinazotolewa na Rais Magufuli zinatekelezwa kwa wakati pasipo kushurutishwa. Sara Msafiri ni mkuu wa wilaya Kigamboni. Mara baada ya maagizo hayo ya mkuu wa mkoa, akawa na haya ya kueleza.
Sisi tukuahidi uongozi wa Kigamboni na watendaji na wananchi wote kwamba dhamira yako ya kutaka tarehe 1 mwezi wa 6 huduma hizi zitolewe kwa kiwango cha juu zaidi kuliko ilivyokuwa awali, tutalitekeleza hili. Na mimi nataka nikuhakikishie mkuu wa mkoa, bado watu wanakuja wanapima sukari, presha, nini. Sisi tunaanza leo, mgonjwa akija atalala kwenye godoro hapo chini.
Licha ya serikali kutangaza uwepo wa maendeleo mazuri ya hali ya ugonjwa au janga la COVID-19 nchini, bado taasisi na mashirika mbalimbali yanaendelea kutoa elimu ya tahadhari ya virusi vinavyosababisha ugonjwa huo katika maeneo mbalimbali nchini, hususan katika maeneo ya mikusanyiko. Tochi inamwezesha Azizi Kindamba kutuletea taarifa ifuatayo kutoka soko la Midizini Manzese jijini Dar es Salaam.
Tunatambua kwamba ugonjwa bado uko, haujaisha.
Ni elimu ya tahadhari dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 unaosababishwa na virusi vya CORONA ambao unaendelea kutolewa katika maeneo mbalimbali, na hapa ni katika eneo la kata ya Manzese, soko la Manzese ambao linapatikana katika mtaa wa Midizini jijini Dar es Salaam. Shirika la World Vision linaungana na taasisi mbalimbali ambazo zinaendelea kupita katika maeneo mbalimbali yenye mikusanyiko ya watu kama maeneo haya sokoni kutoa tahadhari na elimu ya kujikinga na ugonjwa huu wa COVID-19.
Lengo letu kama shirika la World Vision ni kuhakikisha kwamba tunashirikiana na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa Wizara ya Afya na Maendeleo ya Jamii, kuhakikisha kwamba tunaendelea kuelimisha jamii kuhusu kuchukua tahadhari hasa zaidi gonjwa la CORONA, namna ya kujikinga.
Kampeni hii ya shirika la World Vision wameambatana na afisa wa ustawi wa jamii ambaye pia amesisitiza licha ya mapambano dhidi ya ugonjwa wa COVID-19, lakini pia jamii isisahau mapambano dhidi ya ukatili wa kijinsia ambayo imekuwa ikiendelea katika maeneo mbalimbali.
Kwa hiyo tunajitahidi kutoa elimu kwa wazazi, watoto wakae nyumbani, lakini pia sio kukaa nyumbani tu, kufanya ile mazoezi ya msingi ya shuleni, kuangalia wasifanyiwe ukatili majumbani, kwa sababu pia majumbani pia kuna mengi.
Tumepata nafasi pia ya kuzungumza na mjumbe wa serikali ya mtaa wa Midizini hapa Manzese, ambaye pia akaelezea namna ambavyo wao kama serikali ya mtaa wanapambana na ugonjwa huu wa CORONA kwa kutoa elimu kwa wananchi wao katika maeneo mbalimbali.
Mimi kama mjumbe na kamati ya uongozi wa mtaa tumejitahidi sana kuhamasisha kuhusu CORONA, wavae barakoa, waweke maji watu wakati wanaingia sokoni.
Ili kupambana na ugonjwa huu wa COVID-19 unaosababishwa na virusi vya CORONA, hususan wakati huu wa kuelekea sikukuu ya Eid al-Fitri ambapo maeneo mbalimbali yanakuwa na mkusanyiko mkubwa sana wa watu. Kipaumbele cha kwanza kinapaswa kuwa ni tahadhari, kipaumbele cha pili kinapaswa kuwa ni tahadhari, na kipengele cha tatu kinapaswa kuwa ni tahadhari. Tahadhari, tahadhari, tahadhari ndio njia pekee ya kuepukana na ugonjwa huu wa COVID-19 unaosababishwa na virusi vya CORONA. Mimi naitwa Azizi Kindamba.
Haya, mapambano hayo dhidi ya janga la CORONA. Hem, tuyape kisogo kwa sasa hivi kwenye Tochi na tumulike nyanja za kisiasa. Unakumbuka neno kung'atuka na limekuwa maarufu hasa baada ya mwasisi wa Tanzania, rais wa kwanza kabisa Julius Kambarage Nyerere kung'atuka baada ya kipindi cha muda mrefu kulitawala Tanzania. Sasa hali ndani ya chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, inazidi kuwa tete baada ya leo hii wabunge wawili wa viti maalum wa chama hicho kutangaza kung'atuka. Hussein Mihayo anasimulia.
Mojawapo ya wabunge hao, Susan Masele, akizungumza jijini Dodoma, amesema katika CHADEMA kumekuwa na unyanyaswaji wa wabunge kutokana na mfumo wa uongozi ndani ya chama unaoundwa na wanaume zaidi. Amesema mbali na mambo mengine yaliyoelezwa na wabunge wengine waliohama, pia mfumo huo umekuwa ukichochea uwepo wa rushwa ya ngono ndani ya chama. Hivyo wabunge hao wameamua kukiama chama hicho baada ya bunge kumalizika.
Madaraka kuhodhiwa na wachache, wengi wao wakiwa wanaume, na hivyo kuweza kuwepo kwa mwanya wa unyanyasaji wa kijinsia na wa kingono. Ndani ya CHADEMA kuna mgawanyiko mkubwa unaotokana na baadhi ya watu kujiona wao ni bora kuliko wengine, na kwa bahati mbaya sana jitihada zote za kutaka kuondokana na hali hii ili tubaki tukiwa wamoja tunapoelekea uchaguzi mkuu zimeshindikana.
Mbunge wa pili Joyce Okombi, licha ya kutotaka kufafanua suala la rushwa ya ngono katika chama hicho, pia amesema kuwa fedha walizokuwa wakichangishwa wabunge ili kuweza kuwasaidia kipindi cha uchaguzi nazo hazipo.
Ni haki yetu kimsingi, mimi kama mbunge, ni haki yangu kimsingi kuchangia chama. Umenielewa? Lakini hata kama unachangia chama, ifikie mahali chama kiwe kinaweka vitu mezani, watu wanaeleza kwamba hizi pesa sawa, tunawakata zimefikia kiasi hiki hapa, tunahitaji hizi pesa. Kwa mfano, mara ya kwanza tuliambiwa kabisa hizi pesa ni kwa ajili ya kuja kutusaidia baadaye kwenye muda wa uchaguzi huu unaokuja.
Wamesema tangu kuanza kukatwa fedha kwa wabunge wa viti maalum 37 katika chama hicho mwaka 2016 hadi sasa wamekichangia chama bilioni 2.2, ambapo kila mwezi walikuwa wakichangia milioni 1.5.
Baadhi ya wakazi wa wilaya ya Manyoni mkoani Singida na kwingineko nchini wameutaja wakala wa nishati vijijini REA kuwasaidia kutatua changamoto ya kulazimika kufuata baadhi ya huduma maeneo ya mijini kutokana na ukosefu wa huduma ya umeme wa uhakika ambayo sasa imetatuliwa. Taarifa Ntibashima Edward inafafanua.
Iwe mvua, liwe jua au hata kiza kinene, huduma ya umeme inatakiwa kuwafikia wananchi.
Kwa mameneja wote wa TANESCO na mameneja wa REA pamoja na wakandarasi wote wanaotekeleza miradi ya umeme, na sio umeme vijijini tu, wakandarasi wanaojenga miradi ya umeme ikiwemo mradi wa Julius Nyerere, lakini miradi ya kusafisha nguvu za umeme na miradi ya kusambaza umeme kwa wananchi. Shughuli lazima ziendelee.
Jitihada hizo tayari zimeanza kuzaa matunda katika maeneo mbalimbali nchini. Huko Manyoni mkoani Singida, wakala wa nishati vijijini REA umeleta neema.
Kwanza kabisa, kama mimi mkulima nilikuwa sipati manufaa mazuri katika ukulima wangu. Yaani ni kwamba mazao ambayo tulikuwa tunayalima hasa zao la mpunga tulikuwa tunapata shida sana kwenye swala la uuzaji. Kwamba asilimia kubwa tulikuwa tunawapata wafanyabiashara kutoka Dodoma wanakuja kununua hapa mipunga yetu, so michele.
Chuma kikikatika mpaka nitafute muda nisafiri ndio nikachome sehemu nyingine. Lakini baada ya umeme kufika kijijini, nimekuwa ni kila kitu namaliza hapa hapa.
Kwa wafanyabiashara wadogo maeneo ya vijijini, kwao pia REA inawafanya kupiga hatua zaidi.
Vijana wengi kwamba wanang'ang'ania kuishi mjini bila kuwa na mazingira ya kipato halisi, kwa sababu wengi tuliishi mjini kutegemea ndio kuna kila kitu, lakini hali ya umeme uliokuwepo sasa hivi wajaribu kurudi kuangalia.
Kwa mkoa wa Pwani pekee, vijiji vyote 92 vinafungiwa transformer, huku jumla ya shilingi bilioni 14.9 zikitumika kufanikisha utekelezaji wa mradi huo.
Nikwambie kwamba usiku ndio muda ambao hasa Tochi hufanya kazi yake ipasavyo. Sasa wakati dunia ikiendelea kupambana na janga la virusi vya CORONA, kuna wafanyabiashara wanaoendesha shughuli zao nyakati za usiku katika kituo kidogo cha mabasi mjini Shinyanga.
Katika manispaa hiyo hiyo. Sasa hapa wanaeleza wanavyokumbana na wakati mgumu katika kipindi hiki cha janga la CORONA. Tochi inamwezesha Kasisi Costa kuja na mwanga huu.
Hapa ni katika kituo kidogo cha mabasi mjini Shinyanga. Eneo hili hujulikana kwa jina la stendi ya zamani, ambapo shughuli mbalimbali za kiuchumi zinafanyika ikiwemo uuzwaji wa vyakula nyakati za usiku. Nami nimefika hapa kuona hali ilivyo kipindi hiki cha ugonjwa wa COVID-19 unaoendelea kuitesa dunia katika upatikanaji wa tiba yake.
Kweli hali ya biashara kwa ujumla ni mbaya sana. Kwanza kabisa kabla ya hii CORONA, hali angalau kidogo tulikuwa tunalalamika hali ni mbaya, lakini baada ya kuingia CORONA hali ndio imezidi kuwa ngumu zaidi. Isitoshe, kipindi cha nyuma hapa tulikuwa tuna magari yalikuwa yanakuja kulala hapa, angalau tunabangaiza zile pesa za jioni kwenye magari. Magari yalipoondoka hali ikazidi kuwa mbaya zaidi. Kachangiwa huu ugonjwa sasa, hata magari yaliyopo hapa tunategemea labda abiria hata atoke huko kwenye gari aje anywe chai, lakini hakuna abiria anayekuja kunywa chai. Tunapika chai, vitafunwa vyetu, vyakula vyote tunabaki navyo.
Sasa hivi kwetu usiku na mchana ni changamoto, yaani biashara hamna kabisa, biashara imekuwa ni mbaya.
Eneo hili ndilo wao hupata mkate wao wa kila siku, lakini CORONA imebadili mfumo wa maisha kwao kutokana na magari mengi ya abiria yaliyokuwa yakipita hapa nyakati za usiku, kwa sasa kutofika eneo hili. Hapa wanapaza sauti zao.
Magari yataruhusiwa kuingia, hali itakuwa ni nzuri kidogo, lakini kwa sasa hivi hali ni mbaya. Unaweza ukapika chakula, chakula chote kinabaki, unaweza ukauza sahani mbili au moja, na saa nyingine usiuze kabisa. Kuanzia asubuhi mpaka usiku huu tunapika, vyakula bado vinabaki, hakuna biashara ya aina yoyote inayofanyika hapa, yaani ili mradi tupo tu.
Pasco Chiza ni mmoja wa wafanya biashara wa matunda ambaye hufanya biashara zake mpaka majira ya usiku. Anabainisha kuwa kwa sasa mzunguko umekuwa mdogo kutokana na janga hili la kimataifa.
Kweli kwa hali ya sasa hivi ya COVID-19 biashara imekuwa na changamoto, ni ngumu kwa sababu wateja hawapatikani sana, wanakuwa na wanaogopa kutembea tembea.
Huu ni usiku kama mchana, na mimi ni Kasisi Costa wa Clouds TV Shinyanga.
Usiku kama mchana, kituo kidogo cha mabasi Shinyanga. Bila shaka changamoto ndo hizo za kibiashara. Sasa mwewe natambua unamgojea, unamsubiri kuona leo kaenda wapi, kapita wapi na kaona nini. Sisi tunamruhusu huyu hapa.
Ndugu zangu wafanyabiashara wadogo katika eneo la Goba Uwanjani, au wenyewe mnapaita mnadani, Mwewe anawasalimu sana kwa kuendelea kuchapa kazi bila rabsha. Lakini licha ya uchapakazi huo, Mwewe ameona kuna jambo la msingi la kuwakumbusha ili msiwe kikwazo kwa watumiaji wa barabara hii ya Masana kuelekea Mbezi kupitia eneo hili. Maana Mwewe anajua mpo mkiganga njaa, lakini hivi hamjui kweli umuhimu wa alama hii ya barabara? Muhusika aliyeweka hapa alilenga kuwapa tahadhari madereva kwamba katika eneo hili kuna matuta na kituo mbele. Sasa nyie kwa kukificha hivi mnamaanisha nini haswa? Hebu angalia mlivyokificha hapa. Hivi ina maana mnajijali nyie tu? Haya, mbona mwajali wapita njia hawa na madereva? Hivi ikitokea ajali katika hali hii mtapona kweli? Ndugu zangu, hili halipendezi kabisa, kwani aliyewaruhusu mfanye biashara popote hakuwaambia mvunje sheria za barabarani. Sasa mbona nyie mnajitia wazimu na kukataa kutii sheria bila shuruti? Ah, jamani, acheni hizo bana, kwani hata kama wanaosimamia miundombinu ya barabara hii wameamua kukaa kimya, lakini jicho la Mwewe limeona na linawataka mchukue hatua mara moja. Kutoka eneo la Goba Mnadani jijini Dar es Salaam, ambapo kibao hiki cha alama ya barabarani kimefichwa na wajasiriamali hawa, Mwewe amewaonesha Alafu huyo anaruka zake.
Mwewe anatupeleka katika mapumziko mafupi. Mimi ni Godfrey Kusola na hii ni Habari Clouds.